Jamani, ni Mungu tu. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu.
Lakini ndani yangu ni mbwa mwitu. Praise God. Ndio maana nauliza, ama ndio maana nakwambia muulize. Muulize, je, umeokoka? Unaona hana jibu. Inamaanisha kuna mahali kuna nafasi. Habari ninazoenda kuongea leo ni habari unazozijua sana. Na nena habari ya Lazaro wa Bethania. Kitu ambacho unakijua tu sana. Na sijui kwa nini hizi habari zimenenwa ndani yangu mara nyingi tu. Najua tu Mungu ana sababu na hili jambo lifanyike vile lilivyo. Na ni mgonjwa sana. Lakini Yesu akajibu maneno ya kushangaza. Nilikuwa nikisoma pale nyuma, Yesu anajibu wale waliotumwa. Anawaambia hiyo si kwa sababu ya kifo, bali ni kwa sababu ya Mungu ajitukuze. Ameambiwa ni mgonjwa, yeye anaenda kwa kifo. Ameambiwa hawezi, anasema hiyo si kifo, lakini Mungu anataka kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukafika, mwanamke ambaye ni ndugu yake kaambiwa ya kwamba huyu Lazaro kweli amekufa, lakini mimi nilikuambia kimbele wewe ya kwamba mimi ndio huo ufufuo na uzima, na aniaminie mimi hata ajapokufa huyo mtu yu hai. Martha akasema maneno haya ninayajua vizuri sana, lakini sio kwa wakati huu, ni kwa wakati ule wa mwisho. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, aniaminie mimi hata ajapokufa anaishi. Hapa ndio kuna mstari mdogo sana Yesu aliongea katika Biblia yote. Yesu wakati akitamka haya maneno, Biblia inasema akawauliza, sasa kama amekufa yu wapi? Ndugu zake wakamwambia, Mwalimu, leo ni siku ya 4, mahali alipo tukikuonyesha hutaweza kufika, maana amekaa kaburini siku 4. Yesu akawarudia tena akawaambia, niliwaambia mimi ndio huo ufufuo na uzima. Yesu asifiwe. Watu wakawa na maswali, huyu Yesu na maiti ni wapi na wapi? Hii inataka kuwa namna gani? Yesu anawaambia, nionyesheni huyu rafiki yangu yuko wapi? Watu wanamwambia ako na siku 4 amekufa tayari, tumezika, labda uhuzunike nasi na uende. Yesu anasema hapana, sikuja kwa hiyo, nimekuja ili nione rafiki yangu. Kwa hivyo hata kama mmezika, nionyesheni mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wenye kuangalia walidhani Yesu anaenda kaburini, akawaambia wale watu, lipingirisheni hili jiwe, huu mlango wa kaburi uondoeni.
Jamani, ni Mungu tu. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu.
Bwana Yesu huyu ananuka.
Ni Mungu ametenda, ni Mungu.
Yesu anasema nimewaambia, pingirisheni hili jiwe.
Sina cha kujivuna. Ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Wakalivingirisha hilo jiwe.
Acha niimbe.
Akaelekea mbinguni akasema, Baba, ninajua unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya umati huu let it be known umeniita.
Ametenda, ni Mungu. Jamani, ni Mungu tu. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu.
Akawaambia, mpeni chakula ale, maana aliyekufa hawezi kula, lakini aliye hai anaweza kula.
Sina cha kujivuna. Acha niimbe.
Watu wakashangaa, wakajiuliza, huyu naye ni mtu wa aina gani? Kaburi na kuzimu vinamheshimu. Who is this? Huyu ni nani? Yesu akasema,
Pale nilipogeuka nyuma, nikajua niko peke yangu.
Utakuwa hapa. Haleluya.
Kumbe Mungu ni wewe ulinibeba mimi.
Haleluya. Watu wanaulizana, tumekuja kuomboleza, lakini wewe unamaliza matanga, itakuwaje?
Mungu wangu ni wewe ulinibeba mimi. Oh, Mungu wangu, nabaki na shangaa mimi.
Tumekuja kuomboleza, lakini wewe unamaliza matanga, itakuwaje? Maana kile kinaendelea really hatuelewi.
Oh, Mungu wangu, nabaki na shangaa mimi.
Maana kama amekufa leo ni siku ya 4, lakini wewe unasema yu hai.
Dhoruba na mawimbi umetulizaje sijui, na ile mishale nimekwepaje sijui, na maneno mabaya umefutaje sijui.
Wewe ni mtu wa aina gani? Mapito unayopitia mpendwa, hata kama yana miaka 4, bado hayo mapito yako chini ya uwepo wa Kristo, na hayo mapito lazima yataangamia na utaanza kuonekana ukiwa hai.
Jamani, ni Mungu tu. Mungu amefanya, ni Mungu.
Chochote kilichonyamaza kitainuka tena.
Ni Mungu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu. Sina cha kujivuna. Ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Lazaro akiwa kaburini.
Acha niimbe.
I thank God kwa sababu ya wale ambao wameaga.
Ni Mungu ametenda, ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini nasema namshukuru Mungu kwa sababu ya wale
Jamani, ni Mungu tu. Ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Biblia inasema hatutawatangulia, watatutangulia.
Ni Mungu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu.
Praise God. Wewe uko hai, utaenda nyuma, wale waliokufa watatutangulia, watakuwa mbele yetu.
Sina cha kujivuna. Ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Parapanda ikilia, wao ndio wataamshwa kwanza.
Acha niimbe. Ni Mungu ametenda, ni Mungu.
Wewe itakuwa ni kufumba na kufumbua, lakini baada ya wao tayari wameachiliwa uzima na wamefufuliwa, wanasherehekea, ndio na wewe uamshwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazaro alipoamka, Biblia inasema ndugu zake walimwangalia vizuri, wakamwangalia, is he the one? Wakaambiwa msishangae, mtoeni sanda na mpe chakula ale. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini? Mtu aliyekufa hawezi kula.